Uhali gani na karibu katika Jamii Leo kwa siku ya leo. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Goda na Jamii Leo kwa siku hii ya leo inaanzia huko Geita ambapo waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Lameck Nchemba amemkamata raia wa China aliyehusika kumtesa Mtanzania.
Tunaambiwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amefika mgodi wa Nyamhuna kufuatia madai kuwa raia wa China ambao ni sehemu ya wamiliki wa mgodi huo walishirikiana na Watanzania kumtesa kinyama na kumjeruhi mmoja wa wafanyakazi wa Kitanzania katika mgodi huo uliopo Katoro, Geita.
Kabla ya tukio tunataarifiwa kwamba alifika gereza la Geita kukutana na kijana aliyefanyiwa unyama huo ambaye yupo hai, tofauti na taarifa za awali kuwa alifariki. Baada ya hapo alikwenda naye hadi mgodini lilipofanyika tukio hilo la kinyama ambapo aliwatambua wahusika ambao ni kweli walifanya tukio hilo la kinyama na lisilokubalika hapa nchini.
Tunaambiwa walioshiriki tukio hilo wameshikiliwa na jeshi la polisi tayari kwa kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Tuangalie takwimu zetu sasa ambapo tumekusanya maoni zaidi ya 2000 huku mtazamo wa jumla ukionyesha kwamba wadau wote wanasifu hatua iliyochukuliwa na waziri na asilimia 80 wakilaumu vyombo vya sheria kwa kufumbia macho suala hili hadi waziri kuingilia kati. Kwa upande mwingine, asilimia 20 wao wametoa ushauri kwa waziri kuchunguza kwenye kampuni nyingine za wageni ili kubaini uonevu wa aina hiyo.
Naam, tuelekee katika wadau wetu ambapo hapa tunatazama maoni, tukianza na mtu wa kwanza, yeye anaitwa Madman Kache, anasema ila ni aibu kumweleza mtu wa taifa jingine kuwa Watanzania nao walihusika kumsulubu mwenzao wakishirikiana na huyo Mchina. Hapo hata tukilalamika watu wa rangi nyingine watatushushua tu kwa kusema hata sisi wenyewe tumeshindwa kupendana na kuteteana na tumemtesa mtu wetu wenyewe tukishirikiana na Mchina. Sisi ni wanafiki sana.
Hivyo ndivyo anavyomaliza huyo Madman Kache. Lakini wa pili kutoa maoni ni Mpiana Blaze ambaye anasema kwamba kwa hilo nampongeza sana Mheshimiwa Waziri. Halafu nadhani kuna kitu nyuma ya pazia. Mbona vyombo husika vilikaa kimya juu ya tukio hilo? Wachunguzwe hao.
Naam, yeye anaona hivyo, lakini we mdau, wewe unaonaje? Unaweza kutoa maoni yako kuhusu ziara hii ya waziri. Shiriki mjadala huu unaoendelea katika JamiiForums, jukwaa la siasa.
Hiyo sasa inatupa fursa ama wasaa kuelekea katika habari yetu ya pili ambao hii sasa tunaangalia kijana huko Mwanza ametiwa mbaroni baada ya kukutwa na hatia ya kumtukana Rais Magufuli.
Naam, tunaambiwa mgomo wa daladala jijini Mwanza umesababisha kijana mmoja jijini humo kutamka lugha chafu dhidi ya rais ndani ya gari ambayo alipewa lifti na kuishia mikononi mwa sheria.
Hassan Bushagama, mkazi wa Buhongwa jijini Mwanza, amesema alipofika eneo la Buhongwa akiwa na usafiri wake aliamua kutoa lifti kwa abiria aliyokuwa hapo, ambapo katika majadiliano kijana mmoja wa umri wa miaka 27 au 28 hivi akadakia na kumtusi rais, na alipomwambia atengue kauli yake alisisitiza, na ndipo alipochukua uamuzi wa kumfikisha katika kituo cha polisi.
Ili kufuata sheria sasa. Tuangalie takwimu ambapo tumeweza kukusanya zaidi ya maoni 2500 huku mtazamo wa jumla ukionyesha 70% ya wachangiaji wanakemea vikali kitendo cha kijana kumtukana rais na kutaka achukuliwe hatua stahiki, huku 30% wanahoji uhuru wa watu kujieleza uko wapi.
Naam, twende katika baadhi ya maoni tuangalie wadau wetu wanasemaje, tukianza na huyu Fatizi anasema kwamba kutukana hadharani ni kosa la jinai bila kujali aliyetukanwa ni mtoto, mtu mzima au mzee. Tabia ya kutamka matusi hadharani inatakiwa ikomeshwe na jamii kwa ujumla wake.
Huyu mwingine anaitwa Mwasu, yeye akisema hao wananchi wameonyesha uzalendo au kukosa kazi. Huo uzalendo mbona hawakufanya pale Geita wakati Mchina anamshambulia Mtanzania na kumsweka rumande? Unafiki mbaya sana jamani.
Haya, yeye ndivyo anavyoona hivyo Mwasu, lakini kwako wewe mdau wetu una maoni gani? Unaweza kuchangia mjadala huu ambao unaendelea kwa kuweka komenti yako hapo chini.
Naam, tuelekee basi katika habari ya tatu, lakini hii si habari, ni hoja ambapo imetolewa na mdau wetu Marytina, ambapo anasema nimewahi kuwa changudoa,je, nimjulishe?
Hatari. Anasema kwamba tukinukuu hoja yake, anasema nimewahi kufanya biashara ya kuuza mwili kutokana na ugumu wa maisha baada ya mama yangu kwenda gerezani. Hivi sasa nimemrudia Mungu na nimepata mchumba anataka kunioa. Je, nimwambie ukweli kuhusu maisha yangu ya zamani?
Katika dilema hii ambayo alikuwa nayo tuliweza kukusanya maoni mbalimbali ambapo Maoni jumla tuweza kukusanya maoni 861, huku asilimia 60 ya wachangiaji wanamshauri mtoa hoja kutomweleza mchumba wake kuhusu historia hiyo ili kulinda mahusiano, huku asilimia 40 ya wachangiaji wanamshauri kumweleza ukweli mchumba wake ili kujiweka huru. Anataka kurudia mapito.
Na ni njia panda hiyo kusema kweli. Twende tukaangalie baadhi ya wachangiaji ama wadau wanasemaje, tukianza na huyu Miss Chaga anasema kwamba kama unampenda basi usimuumize na historia ya maisha. Ingekuwa vyema kama ungefanikiwa kumweleza mwanzoni kabisa, yeye achague anakuwa na mtu wa namna gani. Sasa mambo yameiva, usijifanye kusema, usitengeneze fimbo ya kukuchapia, ndivyo anavyomaliza yeye.
Yeah, ametoa mtazamo huo, lakini tumwangalie mdau wetu mwingine. Huyu anaitwa Dabo, anasema inaonekana umelea kovu ambalo ni vigumu kufutika moyoni kwa sababu ulifanya hiyo kazi kutokana na hali iliyokuwepo. Kwangu mimi naona ni bora utoboe ukweli kwanza, kuiweka nafsi na moyo wako huru. Pia naamini kwa jinsi ulivyo sasa hivi kiimani na mafanikio, yani elimu, sio vigumu kwa mtu anayekupenda kushindwa kuendelea kukuamini.
Naam, wewe mdau wetu unamshauri vipi mtoa hoja? Weka ushauri wako chini kwenye sehemu ya comments.
Na hivyo ndivyo ambavyo hoja ya mdau wetu Marytina inatufikishia nukta hapa katika Jamii Leo kwa siku ya leo. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda, lakini bado tukiwa tunakusisitiza kwamba usikose kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Twitter, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kuandika tu JamiiForums na kuweza kujipatia mengi mengineyo ambayo yamo ndani ya mtandao wako wa JamiiForums. Mpaka wakati mwingine.